Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Grace Kabogo. Kwanza muhtasari wake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya nchi hiyo vimeyakomboa maeneo zaidi katika jimbo la Kherson. Korea Kusini na Japan zimesema Korea Kaskazini imefyatua makombora mengine mawili siku mbili tu baada ya jaribio lake la mwisho. Na Benki ya Dunia imesema sio rahisi ulimwengu kulifikia lengo lake la kuondoa umaskini uliokithiri ifikapo mwaka 2030. Habari kamili. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya nchi hiyo vimeyakomboa maeneo zaidi katika jimbo la Kherson. Akizungumza kwa njia ya video usiku wa kuamkia leo, Zelensky amesema huku vikosi vya Urusi vikizidi kuondoka kwenye maeneo ya mapambano kusini na mashariki mwa Ukraine, maeneo yaliyokombolewa ni pamoja na Novovoskresenske, Novohryhorivka na Petropavlivka. Zelensky amesema yeye pamoja na maafisa wa ngazi wa juu wa jeshi walikutana jana kujadiliana kuhusu hatua ya kuyakomboa maeneo yote yanayokaliwa kimabavu na Urusi. Wakati huo huo, Urusi inashawishi kufanyika kura ya siri badala ya wazi wakati Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lenye nchi wanachama 193 litakapokutana wiki ijayo kutathmini iwapo ilaani kitendo cha Urusi kujinyakulia majimbo ya Donetsk na Luhansk upande wa mashariki pamoja na Kherson na Zaporizhia upande wa kusini baada ya kufanyika kura ya maoni isiyo halali. Tokyo. Korea Kusini na Japan zimesema leo kuwa Korea Kaskazini imefyatua makombora mengine mawili siku mbili tu baada ya jaribio lake la mwisho. Shirika la habari la Korea Kusini Yonhap limeripoti kuwa Korea Kaskazini imerusha makombora hayo kuelekea bahari ya Japan leo asubuhi, inayojulikana pia kama bahari ya Mashariki. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida imesema makombora hayo ni ya masafa mafupi. Kishida amesema hii ni mara ya sita ndani ya siku 12 Korea Kaskazini inarusha makombora yake na kwamba jambo hilo haliwezi kuvumiliwa kabisa. Korea Kaskazini imesema urushaji huo wa makombora ni katika kukabiliana na luteka za kijeshi za Marekani na Korea Kusini. Makombora hayo yamerushwa wakati ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kuzungumzia jaribio la kombora la Korea Kaskazini kuelekea Japan ililorusha siku ya Jumanne. Geneva. Benki ya Dunia imesema sio rahisi ulimwengu kulifikia lengo lake la kuondoa umaskini uliokithiri ifikapo mwaka 2030. Hayo yameelezwa katika ripoti mpya ya Benki ya Dunia iliyotolewa jana. Ripoti hiyo iliyopewa jina Umaskini na Ustawi wa Pamoja inaelezea maendeleo katika juhudi za kimataifa za kumaliza umaskini uliokithiri. Ripoti hiyo imelitaja janga la virusi vya korona kama kizuizi kikubwa katika juhudi za kupunguza umaskini duniani kwa miongo kadhaa. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia, mwaka 2020 ulishuhudia zaidi ya watu milioni 71 wakiishi kwa dola 2.15 kwa siku au chini ya hapo. Wachambuzi wa benki hiyo wamesema hali imekuwa mbaya zaidi baada ya Urusi kuivamia Ukraine pamoja na kusuasua kwa uchumi wa China, mfumuko wa bei na kuongezeka kwa bei ya vyakula na nishati. Hatua hizo zinaendelea kukwamisha maendeleo katika siku zijazo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Ouagadougou. Kapteni Ibrahim Traore ameteuliwa rasmi kuwa rais wa Burkina Faso. Taarifa iliyotolewa jana na msemaji wa serikali Kapteni Kiswedsida Faruk Azaria Sogo imeeleza kuwa Traore ameteuliwa kuwa mkuu wa nchi na mkuu wa majeshi. Burkina Faso imejikuta kwenye mapinduzi ya pili katika kipindi cha chini ya miezi 9 baada ya Traore kumpindua Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye naye alichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwezi Januari. Kuna uvumi kuwa Traore anaweza kufuata njia za watawala wengine katika nchi zinazozungumza lugha ya Kifaransa barani Afrika na kuanzisha uhusiano na Urusi na kuachana na Ufaransa, koloni la zamani na mshirika wa jadi wa ukanda huo. Ujumbe wa Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS siku ya Jumanne ulikamilisha mazungumzo ya dharura na viongozi wa kidini na kimila pamoja na Traore. Vienna.
Kundi la nchi 23 zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC pamoja na washirika wao limekubaliana kupunguza uzalishaji wa mafuta. Katika mkutano wao wa jana mjini Vienna, OPEC imesema inapunguza uzalishaji wa mapipa milioni 2 kwa siku. Gavana wa Iran katika kundi la OPEC Amir Hussein Zamaninia amesema wamekubaliana kupunguza uzalishaji huo kuanzia mwezi Novemba, hatua ambayo inaweza kuongeza bei ya mafuta ghafi. Waziri wa nishati wa Saudi Arabia Abdulaziz bin Salman amesema OPEC inakusudia kuleta utulivu na uthabiti. Bei ya mafuta ilishuka hadi dola 90 kwa pipa baada ya kupanda hadi dola 140 kwa pipa mwanzoni mwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mwezi Julai, Rais wa Marekani Joe Biden aliitolea wito Saudi Arabia kuongeza uzalishaji wa mafuta. Baadaye OPEC ilikubali kuongeza uzalishaji huo. Rabat. Waziri wa mambo ya nje wa Yemen Ahmed bin Mubarak amesema serikali ya nchi hiyo inataka kufikia upya makubaliano ya kusitisha mapigano na waasi wa Houthi. Akizungumza katika ziara yake nchini Morocco, Mubarak amesema wana nia ya kushughulikia matatizo yote kwa njia ya mazungumzo ya amani. Mkataba wa kusitisha mapigano uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa ulioanza kutekelezwa mwezi Aprili ulimalizika Oktoba 2. Mashirika ya misaada yamesema makubaliano hayo yamesaidia kupunguza uhasama na kuwezesha hatua za kupunguza hali mbaya ya kibinadamu nchini humo. Aidha, mjumbe maalum wa Marekani nchini Yemen Tim Lenderking amewataka waasi wa Houthi kuonyesha uwezekano wa kuongeza muda wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Lenderking amesema waasi hao wametoa masharti yasiyowezekana kuhusu utaratibu uliopendekezwa wa kulipa mishahara ya watumishi wa sekta ya umma, lakini anaimani makubaliano yanaweza kufikiwa iwapo kundi hilo litaonyesha kubadilika. Berlin. Serikali ya Ujerumani imesema imewarudisha kutoka Syria wanawake kadhaa wanaotuhumiwa kuliunga mkono kundi linalojiita dola la Kiislamu IS pamoja na watoto wao. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock amesema waliorudishwa ni wanawake wanne, watoto 7 na kijana mmoja wa kiume ambaye alipelekwa Syria akiwa na miaka 11. Wote wamekuwa wakiishi kwenye kambi ya Roj kaskazini mashariki mwa Syria, eneo ambalo linadhibitiwa na Wakurdi. Baerbock amesema watu wazima watano walikamatwa waliporejea tena Ujerumani na watalazimika kujibu mashtaka yanayowakabili. Jumla ya wanawake 26 na watoto 76 wanaotuhumiwa kuwa na mafungamano na IS wamerejeshwa Ujerumani kutoka Syria katika miaka ya hivi karibuni. Baadhi yao wamehukumiwa na kufungwa kwa uhalifu walioufanya wakati wa vita. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn. Muda huu na kukaribisha usikiliza uchambuzi wa ripoti mbalimbali tulizokuandalia asubuhi.
DW Dunia Yetu Leo Asubuhi.